Sifa za moyo apewe Bwana. Uhai, sifa. Piga Yesu makofi namna hii. Say uhai, Mesia.
Kuinua. Inua mikono yako juu kwa Bwana, sema tena haleluya. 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 Sema haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Tunakuabudu, haleluya. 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 Tunasema haleluya. Tunainua jina lako Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. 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 Mwambie tena Bwana, wastahili Bwana. Yesu ni wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Yesu, Yesu. Yesu wangu wastahili Bwana. Wastahili Bwana. Wastahili peke yako. Wastahili Bwana. Wastahili wewe. Wastahili Mfalme. Sema wastahili Bwana. Wastahili. Wastahili Bwana. Wastahili wewe. Wastahili Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Wastahili Bwana. Tunakuabudu Mfalme, tunakuinua Bwana, tukisema wastahili ni wewe, ni wewe. Mwambie Bwana, wewe mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Bwana. Mtakatifu ni wewe. Mtakatifu Bwana, mtakatifu ni wewe. Yesu, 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 Yesu. Hebu mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Liadhimisha jina la Bwana. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Umejawa na utukufu, umejawa na enzi. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua wewe, tunakuinua wewe, tunakuinua wewe. Kama wewe hakuna, hakuna, hakuna. Inua kinywa chako mwabudu Bwana. Haleluya.
Hakuna kama wewe. Mtakatifu, mtakatifu,
Hakuna kama wewe Bwana. Haleluya. Inua kinywa chako sema mtakatifu.
Mtakatifu, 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 Mwokozi. Mtakatifu, mtakatifu,
Haleluya. Mtakatifu. Mwambie tena Bwana kwa kumaanisha mtakatifu,
mtakatifu,
Pia Mungu wewe ni mtakatifu, liazimishe jina la Bwana, tukuze Mungu aliye hai. Amekupa uzima, amekupa neema kuwepo mbele zake jioni ya leo. Amekusudia kukuponya, amekusudia kukupa amani, amekusudia kukupa ufunuo na kuanzia aliyo mema. Ndiye Mungu mtakatifu, ndiye Mungu mweza yote, ndiye Mungu asiyeshindwa jambo lolote, ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayeshughulika na mambo yetu. Tunaliazimisha jina lako Baba wa milele, tunakutukuza Mungu aliye hai, tunakuinua Mungu aliye mtakatifu. Umestahili kutukuzwa, umestahili kuinuliwa, umestahili kupewa utukufu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Ni Mungu aliye mtakatifu, ni Mungu anayetupenda upea, ni Mungu anayeshughulika na mambo yetu. Acha tukutukuze Mungu wa milele, acha tukusifu Baba mwenye nguvu, acha tutaje wema wako. Umetupa siku ya leo, umetupa neema ya kukuabudu. Utukuzwe Mungu wa milele, utukuzwe Bwana wa mabwana, utukuzwe Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakuhimidi Mfalme, tunakutukuza Mungu wetu. Tunaendelea kuomba utakasa, tunaendelea kuomba urehema, tunaendelea kuomba upatanisho kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia upatanisho ndani yetu, achilia amani yetu, amani yako ndani yetu. Gusa maisha ya kila mmoja, macho yetu ya ndani yatiwe nara, tujue tumaini la wito wako siku ya leo jinsi ilivyo. Kutana nasi Mungu wa milele, kutana na kila mmoja, kutana pia na wale ambao wako njiani wanakuja mahali hapa. Wema wako kawafuta, malaika wakiwatia nguvu, na kila vikwazo katika ulimwengu wa roho ambavyo vinazuia, tunafungua hizo njia kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana wa mabwana, sante Mungu wa milele, sante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana anafuatilia kipendeka. Utukuzwe Bwana wa mabwana, utukuzwe Mungu wa milele, utukuzwe Bwana uliye hai. Heshima ni ya kwako, uweza ni wa kwako. Lithibitishe neno lako kwa dalili za roho na za nguvu, ukitenda ishara na maajabu, ukiponya na kuokoa, ukijenga na kuimarisha kwa utukufu wa jina lako. Asiwepo atakayebaki jinsi alivyo, asiwepo ambaye atakutana na nguvu zako. Uhimidiwe kwa maana ni mwema, utukufu ni wako, utukufu ni wako. Asante Mtakatifu, asante Mungu wa milele, nitumie kama upendavyo Bwana. Nashuka na kunyenyekea, sina ninachoweza kusema ila kile Mungu unachosema ndani yako. Nitumie Bwana upendavyo kwa damu ya Yesu. Amen. Asante, nashukuru sana Praise Team. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuja mbele zake kuomba. Ni kipindi cha maombi, ni kipindi cha maombezi kwa yule ambaye analohitaji maalum. Sijui namna ulivyokuja, lakini ikiwa umepata neema ya kuwepo katika madhabahu hii, uwe na uhakika Mungu ana haja ya kukutana na hitaji lako. Ana haja ya kukutana na hitaji lilo nalo. Ni haja iliyoko moyoni mwake, na ndio maana amekupa uzima, akakupa neema ya kuwepo mbele zake jioni ya leo. Usikubali kuondoka kama jinsi ulivyoingia. Hakikisha unaondoka na utukufu wa Mungu. Hakikisha unaondoka na uweza wa kufufuka kwake. Namshukuru sana Mungu ambaye ametupa hii neema. Wiki iliyopita hatukuwa pamoja, tulikuwa na semina kule usharika wa Kurasini, Na tuliona neema ya Mungu ambayo ilikuwa pamoja nasi kuwafungua watu. Na ninakumbuka kuna mama mmoja ambaye Mungu alimtoa katika madhabahu za waganga, yani alipewa kuwa mganga wa kienyeji, akasalimisha silaha zake kwa Bwana, yale matunguri yake asi tukayachoma moto. Haleluya! Ukifuatilia zile DVD na CD utakutana na ushuhuda wake. Mungu alimhamisha kutoka kwenye madhabahu alizokabidhiwa za kuwa mganga wa kienyeji na akaja kwa Kristo, na nikamtabiria kwamba Mungu amekupaka mafuta, sasa utawaponya watu kwa jina la Yesu. Sio tena kwa kutegemea nguvu za giza. Kwa Yesu anaweza. Kama waganga wanajisalimisha kwa Yesu, je, wewe ambaye umelogwa, si ndio kabisa Mungu anakufungua kirahisi? Haleluya! Yesu ni mwema, hashindwi jambo lolote. Basi tunapojiandaa katika kipindi cha maombi na maombezi, tutajifunza kidogo. Ni sehemu tu ya vitu vichache ambavyo tulijifunza kule Kurasini. Na somo hili ni muhimu, ndio maana natamani tujifunze mara kwa mara. Nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu. Kutoka 24:8, Mathayo 26:27 mpaka 28. Kitabu cha Kutoka 24:8 na Mathayo 26:27. Ukisoma katika Biblia, hasa kwenye Agano la Kale, mahali pengi Biblia inaeleza kwamba uhai ni damu na damu ni uhai. Na wana wa Israeli walikatazwa kula wanyama pamoja na uhai wao. Wana wa Israeli walikatazwa kula wanyama pamoja na uhai wa hao wanyama. Kwa nini? Kwa sababu damu ni uhai. Na Biblia inaeleza wazi, anasema Walawi kwa mfano 17, Walawi 17 mstari wa 10, Biblia inasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakao kati yao atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa nyinyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwa kuwa ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Mtu yoyote aliye wa wana wa Israeli au wa hao wageni wakao kati yenu, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa, katika kuliwa kwake atamwaga damu yake na kuifunika mchanga. Mstari wa 14, kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yote, kwa kuwa uhai wa mnyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakayeila awaye yote atakatiliwa mbali. Tena kila mtu atakayekula mnyama au Mnyama aliyeraruliwa na mnyama, kama ni mzalia, kama ni mgeni, atafua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni, ndipo atakapokuwa safi. Lakini kwamba hazifui, kwamba haogi mwili, ndipo atakapochukua uovu wake. Utaona wazi katika maandiko, Biblia inataja kwamba uhai wa mnyama uko katika damu, na damu ni kimiminika ambacho hata wanasayansi bado hawajajifunza katika utimilifu wake. Na damu inapozunguka katika mwili inaleta uhai, inaleta joto katika mwili, inasababisha viungo vinakuwa hai, inasababisha viungo vingine au mishipa, tishu zingine kupata chakula, kupata hewa, kupata vitu vingi. Hata kinga iko katika damu. Na damu isipopita mahali, tafsiri yake panaoza. Kama damu haiwezi kufika kwenye sehemu ya kiungo, sio muda mrefu kile kiungo kinaoza. Na hii ni mystery, yani ni kitu ambacho hakieleweki kwa utimilifu wake. Sasa Biblia inasema kwamba uhai wa mnyama uko katika damu, na sisi tumeumbwa kama wanyama wengine pia. Uhai wetu, yani kile kinakufanya wewe uwe wewe, kiko kwenye damu. Benelewa? Japo kisayansi huwezi ukaeleza. Inaweza kafikiri uhai uko kichwani, kwa sababu ukikata kichwa mtu anakufa. Labda uko mguuni, kwa sababu ukikata mguu mwanadamu anaendelea kuishi. Lakini Biblia inasema mtu asile mnyama na uhai wake, yani hiyo damu. Biblia inaeleza kwamba uhai ni damu. Na katika Kutoka 24:8 anasema Musa alitoa ile damu akanyunyizia watu, akasema hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Mungu aliposema na wana wa Israeli walinyunyiza damu. Ile damu ni uhai ambao ulitolewa badala ya hatia ya wana wa Israeli, badala ya hatia, kwa sababu Mungu yu hai, Mungu ni uzima, na chochote kinachoenda kinyume na Mungu lazima kife. Na ili kirejeshewe tena uhai, Mungu anataka fidia ya uhai, anataka uhai mwingine utolewe kuwa fidia ya ule uhai unaotakiwa kupotea. Mwanadamu wakati hajatenda dhambi, damu yake ilikuwa inampa uzima mtimilifu, lakini ghafla alipotenda dhambi, ile damu yake ikapata shida. Ndipo magonjwa yakaanza, ndipo udhaifu katika mwili ukaanza. Damu yako ikiwa salama na mwili wako unakuwa salama. Damu yako isipokuwa salama na mwili wako hauko salama. Kirahisi ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Sasa walipewa neno kwa damu, walifanya agano kwa damu. Mathayo 26:27 mpaka 28, Biblia inasema akatoa kikombe akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Damu aliyoitoa Yesu pale msalabani ni damu ya agano. Anasema hii ni damu ya agano. Imani yetu ya Kikristo imejengwa katika damu. Agano Jipya limejengwa kwa damu, na hiyo damu ni damu ya Yesu Kristo. Anasema hii ndiyo damu ya agano iliyotolewa kwa ajili yenu. Na wana wa Israeli waliambiwa waweze kuchinja damu, kutoa damu ili iweze kufunika dhambi, ili angalau kupunguza kidogo hasira ya Mungu, ili kulipa yale madai, lakini haikuweza kulipa damu ya wanyama. Damu ya Yesu inalipa madai yote. Biblia inasema katika Waebrania 9:12, andika Waebrania 9:12 na 12:24. Waebrania 9:12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Yesu aliingia mara moja katika patakatifu akisha kupata ukombozi wa milele kwa damu yake mwenyewe, akaingia patakatifu pasipofanyika kwa mikono. Ukisoma hii sura ya 9, Biblia inaeleza kwa kina kwamba aliingia katika madhabahu halisi ambayo ni madhabahu ya mbinguni, na nikakwambia kwamba madhabahu ya mbinguni ina damu. Maana katika lile hekalu, ndani ya lile sanduku la agano, patakatifu pa patakatifu, pale palipokuwa na wale makerubi, ni makerubi au maserafi, kulikuwa na kiti cha rehema, na kile kiti cha rehema kilifunikwa kwa damu. Na Musa aliambiwa atengeneze madhabahu kwa mfano aliyoonyesha. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwepo madhabahu halisi. Hivyo madhabahu halisi, madhabahu ya mbinguni ina damu, na hiyo damu ni damu ya Yesu. Kiti cha rehema kina damu. Maana agano la kale, sikiliza, agano la kale ni picha ya agano jipya, ni kivuli cha agano jipya. Yale walioyafanya yalikuwa yana reflect uhalisia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama walifunika kiti cha rehema kwa damu, uwe na uhakika na kiti cha rehema cha Mungu kina damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema aliingia patakatifu pasipofanyika kwa mikono, kwa damu yake mwenyewe, akisha kufanya ukombozi wa milele. Ni damu ambayo inanena mema, Waebrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na kwa damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili. Damu ya Habili inanena. Kaini alipomuua Habili, Biblia inaeleza kwamba Mungu akamwambia Kaini kwamba damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini, na umelaaniwa wewe katika ardhi ambayo imepokea ile damu ya ndugu yako. Sasa tunaelewa alivyomuua, alimgonga kwa kitu. Inawezekana kumwaga damu, inawezekana alimgonga akafa bila kumwaga damu, lakini kile kitendo cha kutoa uhai, maana yake alitoa damu, uhai uliondoka. Kwa hiyo damu ilimwagika. Sasa ikanena mema, ikatafuta kisasi, ikawa inadai kisasi mbele za Mungu. Habili ni nani? Habili ni mtumishi wa Mungu. Habili ni mtu aliyepata kibali mbele za Mungu. Habili ni mtu ambaye alipata neema mbele za Mungu, akauawa bila kuwa na hatia. Na Biblia inasema kwamba damu yake inadai kisasi. Sasa fikiria hapa, tumesoma Agano Jipya, miaka mingi imepita, lakini bado Mungu anazungumza habari ya damu ya Habili. Sasa damu ya Yesu inanena mema kuliko ile ya Habili. Kwa nini? Kwa sababu Yesu kama Habili hakuwa na hatia, hakustahili kufa alivyokufa, hakustahili mateso aliyoteswa, kwa kuwa hakuwa na dhambi. Akahukumiwa dhambi asiyekuwa na dhambi, akalipa gharama ya adhabu ya torati, yeye asiyeihalifu torati. Angeweza kudai kisasi kama Habili, lakini damu yake inanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Badala kudai kisasi, inatangaza rehema, inatangaza ukombozi, inatangaza msamaha. Haijalishi kuna madai ya damu unazodaiwa, haijalishi kuna madai yaliyosimama yakasababisha ugonjwa ulio nao, yakasababisha tatizo ulilo nalo, damu ya Yesu inanena mema. Acha leo inene mema. Katika mabaya inanena mazuri, katika hukumu inatangaza msamaha, katika mauti inatangaza uzima. Kila kitu kina sababu, na kwamba kimekupata kuna mlango. Ukienda mbele za Mungu usijihesabie haki. Nenda mbele za Mungu kwa toba, tegemea damu ya Yesu ikuhesabie haki.
Inene mema, ifute madai katika ulimwengu wa roho yaliyosababisha hali ulionayo. Uhai wa Yesu uliotolewa kwa ajili yako usababishe uzima pale ambapo ulistahili kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho ni lazima kufahamu kama unataka kuona nguvu ya Mungu, unataka kuona rehema za Mungu. Maana Mungu hakukubali kwa namna yoyote isipokuwa kwa damu ya mwana wake. Ni kwa damu utakubalika mbele za Mungu. Huwezi ukakubalika kwa matendo, huwezi ukakubalika kwa chochote, na wala usijaribu, utapoteza muda. Utapoteza muda. Tamani kukubalika kwa uhai uliotolewa kwa ajili yako. Tuangalie kwa uchache kabla ya kuingia kwenye maombi faida za damu ya Yesu. Faida za damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inafanya mambo mengi. Inafanya mambo mengi. Andika jambo la kwanza, damu ya Yesu inasafisha. Inasafisha dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. Biblia inatufundisha katika waraka wa kwanza wa Yohana 1:7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukienenda katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi na damu ya Yesu. Maana yake tuna ushirika na damu ya Yesu, tuna ushirika sisi kwa sisi, na damu ya Yesu inatusafisha dhambi yote. Inatusafisha dhambi yote. Dhambi ni uchafu mbele za Mungu, na hakuna utakatifu bila Mungu. Mungu ndiye mtakatifu, na kinyume na utakatifu wa Mungu ndio kinaitwa dhambi. Kwa hiyo mahali watu ambapo hawazungumzi habari ya utakatifu wa Mungu, hawazungumzi pia habari ya dhambi. Wanaweza wakasema habari ya haki na vitu kama hivyo, lakini hawatasema habari ya dhambi. Huo msamiati nafikiri hata mahakamani haupo. Kama tunakuhukumu umetenda dhambi, sema tunakuhukumu umevunja sheria, huo msamiati haupo. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kutambua utakatifu wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa Biblia inasema damu yake Yesu inatusafisha, inaondoa uchafu wa dhambi. Inaondoa uchafu wa dhambi. Jambo la pili, damu ya Yesu inatuhesabia haki. Andika, damu ya Yesu inatuhesabia haki. Warumi 5 mstari wa 9. Warumi 5 mstari wa 9, damu ya Yesu inatuhesabia haki. Biblia inasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tukiisha kuhesabiwa haki wapi? Katika damu yake. Tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake. Tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake. Ni katika damu ya Yesu, uhai uliotolewa kwa ajili yetu, tunahesabiwa haki. Kwa nini? Kwa sababu tulitakiwa kufa, tulitakiwa kuhukumiwa, tulitakiwa mateso kwa sababu ya dhambi tulizofanya, tulizorithi. Lakini kwa damu ya Yesu ambaye yeye aliteseka pasipokuwa na dhambi kwa ajili yetu, Biblia inasema tunahesabiwa haki katika damu yake. Hivyo Mungu anakuhesabia haki katika damu ya Yesu. Mahali anapokuhesabia haki ni katika damu ya Yesu, sio mahali pengine. Njia anayotumia kukuhesabia haki ni damu ya Yesu. Anasema tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tunaokolewa katika ghadhabu yake. Yaani akiisha kuhesabia haki, anakuondoa katika orodha ya wanaostahili ghadhabu ya Mungu. Hakuna namna unaweza ukaepuka ghadhabu ya Mungu bila damu ya Yesu. Maana damu ya Yesu ikikuhesabia haki na kuondolea ghadhabu ya Mungu, inakuondolea na ghadhabu ya shetani. Kama ghadhabu ya Mungu ikiondoka, ya shetani haina maana, haiwezi kukudhuru lolote. Nikawaambia watu, ukienda mbele za Mungu kwa damu ya Yesu, Mungu kama amekasirika, ana ghadhabu na wewe, anataka akukatilie mbali. Ukipata ufahamu wa Roho Mtakatifu ukasogea mbele zake kwa damu, ghadhabu yake inanyamaza kimya. Nakwambia kabisa ukweli.
Kwa ujasiri, ghadhabu yake inanyamaza kimya kabisa kabisa. Hasira yake inaisha. Akitazama damu, hasira yake inaisha. Kwa nini? Kwa sababu tayari ile damu imepokea hasira ya Mungu kwa ajili yako. Ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu ya Yesu Kristo. Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kwa sababu ile damu ya Yesu tayari imeishapokea ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo ukija kwa damu ya Yesu, ile ghadhabu ya Mungu inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu malipo ya ghadhabu ya Mungu yako kwenye damu ya Yesu. Hata unaweza ukaja mbele za Mungu, nataka Mungu akuponye, alafu naondoka na mashaka kwamba Mungu bado ana hasira na mimi, ile dhambi niliyofanya, siwezi tu kusema nisamee alafu Mungu akanisamee. Unafikiri mpaka ulie utoe kamasi? Ili mradi umeamini damu, umekuwa na uhakika kwamba kwa damu yake ameondoa ghadhabu. Kwa hiyo kama kuna shida, sio hasira ya Mungu, ni wewe mwenyewe ndio una matatizo. Damu ya Yesu inatukomboa. Mstari wa Ibrania 9:12. Ngoja nianze 11. Waibrania 9:11 anasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Katika damu ya Yesu tunapata ukombozi wa milele, tunakombolewa milele. Damu ya Yesu inatupatanisha na Mungu. Andika, damu ya Yesu inatupatanisha na Mungu. Wakolosai 1:20 anasema, na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kwa damu ya Yesu unapata amani na Mungu. Ili uwe na amani na Mungu, lazima adhabu ya dhambi zako ilipwe. Lazima kilichomkasirisha kiondolewe. Kwa damu ya Yesu kinaondolewa, unakuwa na amani na Mungu. Unapatanishwa na Mungu, na inakupatanisha kwa vitu vya duniani na vitu vya mbinguni. Kwa hiyo kama kuna madai mbinguni inakupatanisha, kuna madai katika nchi inakupatanisha. Damu ya Yesu ina kazi ya kutupatanisha na Mungu. Inatupa amani na Mungu. Na Yesu ni mfalme wa amani. Baraka zako ziko katika amani ya Mungu. Utamshinda shetani kwa amani ya Bwana. Sasa damu ya Yesu inakupa amani. Ni marufuku kuishi una amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani. Kama huna amani, jiulize kama Yesu ni mfalme wako. Ye ni mfalme wa amani masaa 24 milele na milele. Kwa hiyo ni marufuku kutokuwa na amani, hata kama unapita kwenye shida, ni marufuku mpendwa. Huruhusiwi kutokuwa na amani. Uzima wako uko katika amani ya Kristo. Unaruhusiwa kuwa na huzuni ya aina moja tu. Huzuni kwa sababu ya watu wanaopotea dhambini. Huzuni kwa sababu ya watu ambao hawajaokoka. Huzuni kwa sababu ya watu wanaoteseka kwa vifungo. Hiyo ndio huzuni unaruhusiwa kuwa nayo, ambayo inakusukuma kuwaombea ili wakutane na Mungu. Yaani sio huzuni una hela. Kama unahuzunika huna hela, ukome kwa jina la Yesu. Achana na hayo mambo. Yesu ni zaidi ya hela. Kuna mambo mengi hela haiwezi kufanya. Haiwezi kukupa amani.
Naweza ikakupa chakula isikupe uzima. Damu ya Yesu inatufanya kuwa karibu na Mungu. Waefeso 2:13. Waefeso 2:13. Biblia inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu Kristo. Damu ya Yesu inatufanya tuwe karibu na Mungu. Hawezi ukamkaribia Mungu bila damu ya Yesu. Ndio maana tunapoenda mbele za Mungu kwanza tunatamka damu ya Yesu. Tunapoanza kufanya maombi tunatamka damu ya Yesu. Kabla ya kukemea tunatamka kwanza damu ya Yesu. Ili nini? Kufuta uhalali wa sababu inayomfanya mtu ateseke anavyoteseka. Tukiisha achilia damu, halali ukiwepo, haki na kuwepo, amani na kuwepo, sasa tunamwambia shetani toka kwa jina la Yesu, na pepo lazima litoke. Kwa nini? Uhalali wake umeondoka, madai yake yamelipiwa, kila anachodai damu ya Yesu imelipa. Lakini ukivuka hiyo itifaki, ukidharau, utakemea, litakupiga, litakukurupusha, kwa sababu lina uhalali. Kuna mlango ambao ulifanya liingie. Kwa damu ya Yesu unaondoa uhalali, na tunatumia mamlaka tuliyo nayo kuweza kumiliki na kutawala. Kwa damu ya Yesu unakaribia mbele za Mungu. Unataka kukaribia mbele za Mungu ni kwa damu ya Yesu. Kwa njia ya mwili wake tunaenda mbele za Bwana. Mtu yeyote anayesogea mbele za Mungu katika roho, Mungu anaangalia vitu viwili. Anatembelea nini? Anatembea kwenye njia gani? Ni mwili wa Yesu au la? Akiona ni mwili wa Yesu, anaangalia anategemea nini? Damu ya Yesu. Milango inafunguka, mbingu zinafunguka. Ili ni agano, ni sheria iliyopo katika roho. Mtu yoyote aliyezaliwa anayepumua akifuata Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Mara nyingi tumeenda mbele za Mungu kwa kutegemea haki zetu wenyewe. Tunaona kama Mungu hatupendi, kama Mungu hataki kutuponya, kama Mungu hataki kushughulika na mambo yetu. Anataka, ndio maana anakupa ufunuo ili ujue namna ya kusogea mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana, inanisaidia mimi, itakusaidia na wewe kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inasafisha dhamiri. Waebrania 9:14. Waebrania 9:14. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: basi si zaidi kwa damu yake, ambaye kwamba kwa roho milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Ili umwabudu Mungu aliye hai, dhamiri yako lazima itengenezwe. Na namna ya kusafisha dhamiri ni kwa damu ya Yesu. Dhamiri inasafisha kutokana na mambo maovu yaliyokutokea huko nyuma, aidha uliyoyafanya au uliyofanyiwa. Yawezekana una mambo moyoni ambayo ukiyakumbuka unajisikia vibaya. Dhamiri yako imeathirika kutokana na hayo mambo magumu uliyokutana nayo. Inakufanya hata mahusiano yako katika hilo eneo na watu wengine inakuwa shida, kwa sababu ukikumbuka unaona huyu naye asije akaniumiza kama yule wa kwanza. Dhamiri yako inalia, inalalamika. Sasa habari njema ni kwamba damu ya Yesu inasafisha dhamiri na matendo yanayokufa ndani yako. Maana hayo matendo ya nyuma yanakuua, usipoangalia yatakupa pressure, yatakupa kila kitu, yanazuia hata mfumo wa damu kwenda vizuri mwilini kwa sababu ya msongo wa mawazo. Ruhusu damu ya Yesu isafishe dhamiri. Weka maamuzi kwamba ndani yangu sitakuwa na dhamiri mbaya.
Ndani yangu sitawaza mabaya. Hata mtu akinifanyia baya nitaliacha kwa damu ya Yesu. Nitang'ang'ana na damu ya Yesu mpaka limeondoka. Wala sitang'ang'ana na huyu aliyenifanyia baya. Nitatazama damu ya Yesu, nitang'ang'ana na damu mpaka imeondoka. Ikiondoka sasa, hata kumwombea naweza nikamwombea, lakini siwezi kumwombea kama dhamiri yangu haiko vizuri. Nitaachilia ghadhabu na laana, tafanana na Habili. Ni siri ajabu sana mpenda. Yaani ni maisha ambayo natamani uyaishi. Mimi nayaishi, yani yanalipa. Yanalipa hujawahi kuona. We pata picha katika hii dunia, ndani yako una amani muda wote. Ukilala usingizi, nalala usingizi, una shida na mtu. Watu wana shida na wewe, wewe una shida na mtu. Si kwamba ukutani na mabaya unakutana nayo, lakini moyoni hayapo. Damu ya Yesu kila wakati inaendelea kusafisha. Yakija damu ya Yesu inasafisha. Kwa hiyo ukikutana nao unawaona kama watu wapya. Hujisikii vibaya ukisikia Mungu amewabariki watu waliokudhulumu. Hujisikii vibaya. Kwa nini? Ule ubaya haupo, damu ya Yesu imesafisha. Sasa tatizo unataka kuondoa mwenyewe, huwezi. Ruhusu damu ya Yesu, amini damu ya Yesu kwamba inaweza ikasafisha. Utaishi maisha ya afya hujawahi kuona. Utapata wapi magonjwa ambayo yanatokana na misongo ya mawazo? Utapata. Ulimwenguni kuna dhiki, ndio. Katika hiyo dhiki tunayo amani ipitayo akili zetu. Sikwambii kwamba utakutana na changamoto, sikwambii kwamba watu hawatakufanyia mabaya, lakini katikati ya mabaya utakuwa na dhamiri mbaya. Hutawawazia watu mabaya. Na ukifanya hivyo unakuwa huru kweli kweli. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Hii ndiyo kweli. Ifahamu mtu wa Mungu, Roho wa Mungu akupe ufahamu. Tangu leo usiwaze mabaya juu ya watu, haikusaidii. Wameumbwa na Mungu, damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yao. Mungu anataka waokolewe ili wapone. Wewe unataka wapotee kwa sababu wamekuumiza. Sio wao, ni adui ndani yao. Ni kwa sababu ni watumwa wa dhambi, wamefanya walioyafanya. Kwa nini unagombana na watumwa? Ni akili kugombana na watumwa? Sasa nani mtumwa? Na nilikwambia usipoachilia moyoni, sio muda mrefu utakuwa kama aliyekuumiza. Utakuwa photocopy. Unaumizwa na mtoto nyumbani, unaenda kuadhibu wafanyakazi ofisini. Umeshakuwa photocopy. Una tofauti gani sasa na watoto waliokuumiza? Kwa sababu unatenda ulichotendewa. Yaani kwa lugha rahisi ni hii kwamba usipoachilia moyoni ukaruhusu damu ya Yesu ikusafishe, sio muda mrefu utamtendea mtu lile ulilotendewa. Na utakapomtendea ulilotendewa utakuwa photocopy ya yule mtu. Kwa nini uwe photocopy ya uovu wakati Yesu anataka ufanane naye? Tunafananishwa na utukufu wake, kutoka utukufu mpaka utukufu. Kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Fanana na Yesu, usifanane na watu wabaya waliokutendea mambo mabaya kwa kutenda mabaya uliotendewa. Hasa ruhusu damu ya Yesu, inaweza pia kusafisha dhamiri, kufuta kumbukumbu za nyuma. Kwa hiyo kama kuna dhambi inakusumbua, kuna wakati mtu dhambi inamsumbua, anakuwa kuna dhambi zinamsumbua, kuna mambo amefanyiwa toka utotoni yanamsumbua kila wakati kila wakati. Ukijua namna ya kuapply damu ya Yesu, kuna vitu vinaondoka, hutajisikia tena vibaya, inaondoka kabisa. Nakwambia inaondoka, haijalishi imekaa miaka mingapi, haijalishi, haijalishi. Na iondoke sasa kwa jina la Yesu. Dhamiri mbaya ziondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inatakasa. Waebrania 13:12. Waebrania 13:12. Damu ya Yesu inatakasa. Waebrania 13:12. Kwa ajili hii Yesu naye Ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Inatakasa. Kutakasa ni tofauti na kusafisha. Tuko darasani. Bwana Yesu asifiwe. Hii sasa watu wanachanganya haya mambo. Nimesema damu ya Yesu inasafisha, hicho ni kitu kingine. Damu ya Yesu inatakasa ni jambo lingine. Kusafisha ni kuondoa uchafu. Kutakasa ni kuseti apart, kutenga kwa ajili ya kazi maalum, kutenga kwa ajili ya Mungu. Tunaposema vyombo vitakatifu, vyombo vinawezaje kuwa vitakatifu? Vinaweza kuwa visafi kama ni vichafu ukasafisha, lakini utakatifu, vyombo vinapata wapi utakatifu? Maana yake vimetengwa kwa ajili ya madhabahu. Kwa hiyo ni vyombo vitakatifu, vimetengenezwa kwa kazi maalum, havitatumika vinginevyo. Niliwaambia watu mahali, mchungaji hawezi akachukua kile kikombe cha sakramenti alafu akamwambia parishweka niwekee maji ya kunywa. Akifanya hivyo tayari anakuwa amekorofishana na madhabahu. Si muda mrefu hawezi kuwa mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu ni chombo kitakatifu kwa ajili ya sakramenti, kimetengwa kwa ajili ya Bwana. Ukifanya nacho mchezo, Mungu anakucharaza. Ni chombo kimetengenezwa kiwandani, lakini ukifanya mchezo Mungu anakucharaza. Kwa nini? Kwa sababu amekitenga. Sasa anataka uheshimu kwamba amekitenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chombo ni chombo tu, kimetengenezwa kwenye kiwanda kama vilivyotengenezwa vingine. Labda ni glasi imetengenezwa kama kikombe kimetengenezwa kama vilivyotengenezwa vingine, lakini kwa sababu kimetengwa, kimetakaswa. Yule mfalme akaamua kufanyia sherehe vyombo vya madhabahuni, na kilichotokea naelewa. Bwana asifiwe. Maana yake damu ya Yesu ikiisha kukusafisha, ikaondoa dhamiri mbaya, sasa inakutenga, unakuwa mtumishi wa Mungu, unatengwa kufanya mapenzi ya Baba, unatengwa kubeba kusudi la Bwana, unatengwa kufanya mambo maalum ambayo Mungu amekusudia kwamba atende kupitia wewe. Unakuwa mtumishi wa Mungu. Ni damu ya Yesu ambayo inakutenga uwe chombo kiteule cha Bwana. Baada ya kukusafisha, unaweza ukasafisha, kama hujatengwa hutafanya lolote, utabakia kuwa msafi, lakini hakuna kitu unafanya. Na ukitengwa utatenda, ukijichafua anasema sasa wewe umeharibu. Unaweza kule kutengwa kwako kusio na matokeo kwa sababu umejichafua. Kwa damu ya Yesu ina kazi ya kuseti apart, kutenga kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana anasema usiwaguse waliotengwa kwa ajili ya Bwana, waliotofautishwa. Damu ya Yesu inakutofautisha. Sikiliza, nashukuru Roho Mtakatifu. Tunaposema kutenga, sio lazima kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti, kuwa nani. Unatofautishwa na watu wengine duniani. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa na Mungu, aliyezaliwa kwa damu ya Yesu, ametengwa kuwa miliki ya Mungu, ametengwa kuwa na ukuhani wa kifalme. Iko namna Mungu anakutofautisha na watu wa dunia katika mambo yanayowafanya watu wakose amani, wewe unakuwa na amani. Bali ambapo watu hawalali, wewe unalala usingizi. Kuna namna fulani maisha yako yanatofautishwa, yanatofautishwa. Liingia akilini kwamba Mungu anakutofautisha, na kama amekutofautisha usijichanganye. Kuna mahali hutakiwi kupanga mstari kama wanavyopanga wengine, kwa kuwa umetofautishwa. We ni wa pekee, we ni wa tofauti kwa damu ya Yesu, sio kwa ustahili wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haitokani na wewe, inatokana na aliyetoa damu.
Maana hata kama unafikiri wewe ni mwema, wema wako haupo bila Yesu. Ni kwa damu ya Yesu, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu wewe ni mtu mbaya, hujawahi kuona. Ni neema inakufanya uwe jinsi ulivyo ikiwa unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni nini? Neema ni kuwezeshwa kuwa usivyostahili kuwa. Unawezeshwa kuwa mwema usivyostahili kuwa mwema. Ndipo Daudi anasema sina wema wowote isipokuwa utakao kwa Bwana. Kwa hiyo kama we ndani yako unaona kabisa ni mwema, mimi ni mwema. Kama unaona we ni mwema, jua kwamba ni neema. Ni neema. Neema ikiondoka we ni mtu mbaya. We ni mtu mbaya, hujawahi kuona. Hujawahi kuona. Damu ya Yesu inatupa ushirika na Mungu. Wakorinto wa kwanza 10:16 anasema kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate tuumegao sio ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa hiyo kikombe kile ni ushirika wa damu ya Kristo. Damu ya Yesu inatupa ushirika na Mungu, inatupa uhusiano na Mungu wa kiagano. Waebrania 13:20, sitasoma kwa ajili ya muda. Damu ya Yesu inatupa kumshinda shetani. Ufunuo 12:11, andika. Damu ya Yesu inatupa kumshinda shetani. Ufunuo 12:11. Nao watamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha yao watakufa. Tutamshinda shetani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nilikufundisha Januari kwamba ni Januari wakati wa Pasaka, kwamba kabla ya mafuta inatangulia damu. Damu ya Yesu inamshinda shetani. Ukitaka kumshinda shetani, haraka kimbilia damu ya Yesu. Ukishaita damu ya Yesu, shetani ananyamaza kimya, anaondoka apende asipende. Damu ya mbuzi iliua miungu ya Misri. Umeelewa? Farao aliyekataa pamoja na mapigo na ishara zote akawaambia nendeni. Sasa siuze damu ya Yesu. Ukiisha weka damu ya Yesu, damu ya paka, damu ya mbuzi, damu ya mtu, chochote, wamwage damu watakayomwaga. Ukishaachilia damu ya Yesu, hakuna damu nyingine inaweza ikapanda juu ya damu ya Yesu. Hamna. Hamna. Hata wangekufa wote duniani hawawezi kufikia thamani ya damu ya Yesu. Hiyo theluthi ya malaika walioasi, yani shetani, malaika zake na mapepo wachafu wote wakijumuishwa pamoja, hawaishindi damu ya Yesu. Yaani wakijijumuisha wote wote wote, wachanganye nguvu zao zote, tone moja la damu ya Yesu linawamaliza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ni uhai wa Yesu, ni uzima wa Yesu, na uzima wa Yesu ni uzima wa Mungu. Hakuna kitu chenye nguvu kuliko uzima wa Mungu. Umeelewa? Hakuna chenye nguvu kuliko uzima wa Mungu. Hivyo tunaposema kwa damu ya Yesu, maana yake tunachukua uzima wa Mungu uliotolewa msalabani kwa ajili yetu, alafu tunauweka katika vitendo. Na tukifanya hivyo vitu vinatokea. Sasa watu wanashangaa inakuwaje, wanasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, pepo kule linalipuka. Pata huo ufunuo. Bwana asifiwe. Ukipata huo ufunuo, ukisema kwa damu ya Yesu, kuna vitu vinafanyika, kwa sababu ndani yako unakuwa na picha ya uzima wa Yesu, kwamba ninaachilia uzima wa Yesu kwenye ugonjwa, ninaachilia uzima wa Yesu kwenye hili tatizo, ninaachilia uzima wa Yesu kwenye hili hitaji. Na uzima wake ukiingia ndani yako, ugonjwa unaondoka, maana damu ni uhai. Haleluya. Hata ukimwi unaondoka. Sasa virusi vitakaje kama damu ya Yesu imeingia ndani yako? Haviwezi kukaa.
Damu ya Yesu inakukamilisha mbele za Mungu, natupa uzima wa milele. Andika Yohana 6:53-57 kwamba anaye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Anasema kila mwili wake na damu yake unakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yako. Sitasoma kwa sababu ya muda, nataka tuingie kwenye maombi. Yohana 6:53 mpaka 57. Damu ya Yesu inatukamilisha mbele za Mungu. Waebrania 10:14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Tumekamilishwa hata milele, hata milele kwa damu ya Yesu. Hatuna ukamilifu ila kwa damu ya Yesu tu wakamilifu mbele za Mungu. Jambo la mwisho, damu ya Yesu inatupa urithi. Warumi 8:17, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Damu ya Yesu inatupa urithi, inatupa kurithi ahadi za Ibrahimu ambazo alimwahidi akaapa kwa nafsi yake kwamba hakika katika kukubariki nitakubariki. Inatupa kurithi ahadi alizotoa kwa Adamu na Hawa kwamba atakuzidisha, atakuongeza, utamiliki, utatawala. Unarithi kwa damu ya Yesu uzima, amani, heshima, utukufu. Unarithi kwa damu ya Yesu. Anasema warithio pamoja na Kristo. Yesu hakuwa na kitu cha kurithi kwa sababu katika yeye vitu vyote viliumbwa, ila aliacha utukufu, akafa, akarithi kwa ajili yetu ili sisi turithi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa urithi ni haki ya kuzaliwa. Ukizaliwa kwenye familia we ni mrithi, si kwa kufanya lolote, we ni mrithi. Ikifika saa ya urithi utapata urithi. Kwa hiyo kitendo tu kwamba umezaliwa we ni mrithi. Lakini sikiliza, unarithi nini? Nategemea nidhamu. Hey, kama ni mkorofi mzee anakuvizia tu, utamuona mjinga. Watakaposoma usia ndio utajua na akili. Hey, watakapokuja kusoma usia ndio utajua mzee alikuwa na akili. Lakini hata kuacha atakupa kidogo. Atakupa kidogo kwa sababu ni haki ya kuzaliwa. Urithi ni haki ya kuzaliwa, utapata urithi, lakini sio kama yule mwenye nidhamu. Ukiwa na nidhamu, yeye ashindaye, yeye ashindaye, yeye ashindaye, yeye ashindaye. Kwa nini asiwe wewe? Kwa nini asiwe wewe? Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, Baba unayetupenda, Mungu unayetujali, sante kwa ajili ya neno ambalo umelituma kwetu. Tunaitegemea hiyo damu ikanene mema katika maisha yetu, damu ikaachilie upatanisho, ikaachilie ukombozi. Kumbuka rehema, kumbuka fadhili. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Mungu wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Praise him. Tutaenda kufanya maombi. Tutafanya maombi kwa pamoja, alafu baadaye tutatoa sadaka, tufanye maombezi kwa wale wenye shida mbalimbali, lakini natamani wote tuombe. Ni kipindi cha maombi na maombezi. Natamani leo uombe kwa ajili ya hitaji ulilo nalo. Sijui unataka Mungu afanye nini. Labda kuna urithi ambao unataka kupokea kutoka kwa Bwana. Kuna mambo ambayo unahitaji kuyarithi, kiwepo amani, tulivu, ni urithi kutoka kwa Bwana. Natamani leo unyunyize damu ya Yesu, damu ya kunyunyizwa. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye tatizo ulilo nalo. Nyunyiza damu ya Yesu sawa sawa na ufunuo uliopata. Alafu baada ya hapo, unapoendelea kuomba, omba pia kwa ajili ya uchaguzi, omba kwa ajili ya ibada za Jumapili. Baada ya hapo tutaimba, then tutatoa sadaka, tutaendelea na maombezi kwa wale ambao wanahitaji kuguswa na Mungu kipekee mpaka baada ya maombi hayo, ikiwa bado wanahitaji kuguswa. Naomba usimame tumwabudu Mungu aliye hai.
Hakuna Mungu kama wewe,
Yes Lord.
Sema hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe,
hakuna,
hakuna
popote,
popote.
Sema tena hakuna,
hakuna Mungu kama wewe,
hakuna,
hakuna
popote,
popote.
Sema hakuna,
mwenye ishara kubwa kama wewe
Hakuna,
hakuna mwenye ishara kubwa
kama wewe.
kama
Mwambie tena Bwana, hakuna mwenye ishara kubwa ila wewe. Mwenye ishara kubwa
ishara kubwa
kama wewe.
kama wewe.
Sema si kwa majeshi,
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho
wala silaha, Mtakatifu. Mwambie tena Bwana, si kwa majeshi,
si kwa majeshi wala silaha,
wala silaha, ila ni kwa Roho
ni kwa Roho
Mtakatifu. Hizo nguvu za giza,
nguvu za giza
zimeshindwa
zimeshindwa
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Bwana Yesu.
Yesu. Nguvu za giza
Za giza
zimeshindwa
zimeshindwa
kwa jina la Yesu,
kwa jina
kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza
za giza
zimeshindwa
zimeshindwa
kwa jina la Yesu,
kwa jina
kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yako. Damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yako.
Kwa jina
Ruhusu hiyo damu ya Yesu, ruhusu hiyo damu ya Yesu ikapate kunena mema.
Bwana
Ruhusu hiyo damu ya Yesu ikafute dhamiri mbaya. Ruhusu hiyo damu ya Yesu iachilie utakasa, uwe na amani na Mungu aliye hai. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Achilia hiyo damu ya Yesu, mimina hiyo damu ya Yesu, mimina hiyo damu ya Yesu. Omba rehema, omba utakaso kwa damu ya Yesu, omba utakaso kwa damu ya Yesu. Randarabababa, randurububububu, nyosha mikono yako na mimina hiyo damu ipite na kufanya ukombozi, na mimina hiyo damu, navunja mamlaka za kuzimu, navunja mamlaka za giza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
Kila pando asilolipanda Baba, kila pando asilolipanda Baba linaharibiwa kwa damu ya Yesu, linavunjika kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu inanena mema,
Roho za mauti, roho za giza, mahali popote, nguvu za maajenti ziharibike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
Napiga hizo network za kuzima, napiga hizo network kwa damu ya Yesu, naachilia damu ikapate kunena mema katika maisha yako, ikapate kunena mema.
damu ya Yesu inanena mema, damu inanena mema,
Damu ya Yesu ikutakasa, damu ya Yesu ikutakasa, damu ya Yesu ikutakasa, damu ya Yesu ikutakasa.
inanena mema,
Nenda mbele za Bwana, omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba Usinyamaze, omba usinyamaze. Achilia hiyo damu katika hitaji lako, achilia hiyo damu katika hitaji lako, achilia hiyo damu kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba.
Yes. Ita hiyo damu hadi kule nyuma. Nataka nione watu wakiomba, wakiita hiyo damu kwa ujasiri, maana ni damu ya Yesu Kristo yenye nguvu ya kuondoa hayo magonjwa, yenye nguvu ya kufungua hivyo vifungo. Achilia hiyo damu, ita hiyo damu ya Yesu kwenye hiyo jeraha, kwenye huo ugonjwa, ita damu ya Yesu kwenye huo moyo ulioumizwa, ita damu ya Yesu ipite, ipite, ipite. Ndiyo tunaita damu ya Yesu mara saba, tunanyunyiza hiyo damu, naita hiyo damu, naita hiyo damu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, ipite, ipite, ipite kwenye hilo tumbo la uzazi, kwenye hicho kitovu, kwenye huo moyo, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo mikono iliyofungwa, ifunguliwe, ifunguliwe, ifunguliwe. Ndiyo, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, ndiyo, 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 inapita, inapita kwenye tumbo la uzazi.
Uzima wa Yesu, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita.
Huo uchawi unakuachia, unakuachia, unakuachia. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita.
Nguvu za giza, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Ya moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Mapepo yanaondoka, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka, mizimu inaondoka.
Pokea huo moto, upite sae, uvunje uchawi, uvunje uganga, uvunje madhabahu, madhabahu za mila, madhabahu za desturi.
Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu, ndio, ndio, ndio. La baba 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 baba, rikandara baba baba, reketetetete, likorobosaka.
Naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Magonjwa yanaondoka, kansa inaondoka, ukimwi unaondoka, uvimbe unaondoka. Rekenderebokoria, rikandara baba, lindorobosekerebosa.
Enana mama, enana mama, ripakandorobosa, rikakarapopo, rapopopo.
Pokea hiyo damu, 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 ndio.
Giza liondoka, giza liondoka, giza liondoka, mateso yaondoka, magonjwa yaondoka kwa damu ya Yesu.
Yes. Kandarabash. Yes.
Uzima wa Yesu uingie ndani yako, uzima wa Yesu uingie ndani yako, hukumu iondoke, laana ziondoke, laana ziondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes. Rabash. Ripakashaka. Yes. Rapo. Ripoko.
Uzima wa Yesu, uzima wa Yesu, uzima wa Yesu.
Landorobos. Rikoshaka. Rikosaka.
Napiga madhabahu za giza, napiga madhabahu za giza, napiga madhabahu za giza, napiga madhabahu za giza, napiga, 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 napiga kwa damu.
Rapaka. Yes. Zinapigwa. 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 Zinaanguka. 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 Ndio. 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 Raboshaka. Hiyo mizimu inaondoka. Mizimu ya nyoka, mizimu ya simba inakuachia, inakuachia, inakuachia. Kandorobosika.
Randandandanda, randandandandanda, rikakarapopo, randandororobosaka.
Karobosh.
Baba, tunamimina hiyo damu inene mema katika maisha yetu, inene mema mahali hapa, inene mema katika ibada, ibada ya kwanza, ibada ya pili, ibada ya kwanza, ibada ya pili.
Yes. Karobosh. Ribadorobos. Rapakasha. Ripokorobos.
Hiyo damu ikanene mema, nena mema, nena mema juu ya kila moja, nena mema, inene mema kwa jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante Bwana. Yes. Yes.
Asante Mtakatifu, asante kwa kuwa umesikia.
Rikosha karabosh. Raboshi karabosh.
Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shangilia Mungu. Haleluya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Haleluya. Karibu tena siku ya Ijumaa. Karibu Jumatano Bible study, tunaendelea Timotheo wa kwanza sura ya 5. Takuja kutoa sadaka. Kama unahitaji maombezi, unahitaji Mungu akufungue, utasogea hapa mbele wakati praise team wanaimba. Baada ya sadaka, ukitoa sadaka sogea hapa mbele tuombe pamoja nawe. Ikiwa unataka tuombe pamoja nawe, na tunapoomba na hao watu, na wewe pia endelea kuomba.
Nguvu za giza
Ungana nasi katika maombi haya.
zimeshindwa
Kwa hiyo unapotoa sadaka ukihitaji maombi, utasogea hapa mbele tuombe pamoja nawe.
kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu. Sema nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu. Tunasema nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, nguvu za giza, zimeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nguvu za giza,
Za giza
zimeshindwa kwa jina la Yesu, la Yesu, la Yesu.
kwa jina Bwana Yesu.
Nguvu za giza
Za giza
zimeshindwa kwa jina la Yesu,
kwa jina
la Yesu.
Bwana Yesu.
Sema nguvu za giza,
Za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Ni kwa damu ya Yesu napokea hitaji lako. Ni kwa damu ya Yesu Mungu anakuponya. Ni kwa damu ya Yesu Mungu anakufungua. Tegemea hiyo damu ya Yesu. Weka tumaini katika damu ya Yesu. Weka tumaini katika damu ya Yesu. Mungu anataka uwe na amani. Mungu anataka uwe na maisha ya ushindi. Haijalishi shida ulio nayo. Uzima wa Yesu ulioko katika damu yake unaingia ndani yako sasa na kufanya ukombozi. Nyosha mikono yako tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako sawa sawa na neno lako. Ninaikubali hiyo damu iliyomwagika kwa ajili yangu. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye chanzo cha kutaabika kwangu, ipite kwenye chanzo cha hitaji nililo nalo, ikanene mema, ikanihesabia haki, ikanihesabia uzima, ikanihesabia ukombozi, ikanihesabia ukombozi. Asante Bwana Yesu, ninachukua uzima wako ulioutoa msalabani, ninachukua urithi uliouachilia msalabani kwa jina lako, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu sai nimepona, nimefunguliwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, iguse hiyo mikono. Damu ya Yesu ipite, iguse hiyo mikono na kuachilia ukombozi. Laana katika mikono, napiga uchumi wa giza, napiga uchumi wa giza. Kila kilichoibiwa kwenye hiyo mikono, kila kilichoibiwa kwenye hiyo mikono, chochote kilichoibiwa kinarejeshwa.
Damu inapita, naona huo moto unapita, naona huo moto unapita. Nguvu za giza, achia watu wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila namna ya mapepo, kila namna ya vifungo, kila namna ya magonjwa, kila namna ya udhaifu, achia saa hii, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia huyu dada, toka, achia huyu dada, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Naachilia hiyo damu, naachilia hiyo damu, anakombolewa, anakombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achia hizo fahamu, achia hizo fahamu, achia hizo fahamu. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Achia hizo fahamu. Ninachomoa, ninachomoa kila pando la adui, kila pando la adui, roho ya mauti, chomoka, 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 chomoka kwa damu ya Yesu. Napiga na repa, napiga na repa, napiga na repa, moto wa damu ya Yesu. Madhabahu za mila, madhabahu za mila hayavunjika, zinavunjika, ona zinavunjika, zinavunjika hizo madhabahu, hizo madhabahu zilizokamata fikra, zilizokamata fikra, zilizokamata fikra, chomoka, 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 chomoka. Mizimu upande wa baba, mizimu upande wa mama, mizimu upande wa mama, chomoka, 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 chomoka. Nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu, nanyunyiza damu. Haya, nguvu za giza kwa ujumla wenu, fungasha uondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia hiyo damu, naachilia hiyo damu, damu ya Yesu ya agano, damu ya Yesu ya agano ipite saa hii. Hiyo damu nainyunyiza kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Naachilia damu ya Yesu kwenye mikono yako, naachilia damu ya Yesu kwenye mikono yako. Ndio hiyo damu ya Yesu Kristo inapita kwenye mikono, kwenye kitovu, kwenye kitovu, damu ya Yesu Kristo inapita. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu mara ya pili, naachilia damu ya Yesu mara ya tatu, naachilia damu ya Yesu Kristo mara ya nne, damu ya Yesu Kristo mara ya tano, damu ya Yesu Kristo mara ya sita, damu ya Yesu Kristo mara ya saba. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, damu ya Yesu Kristo inapita, damu ya Yesu Kristo inapita, inafuta huo ulisi, unafuta hayo maagano, hayo maagano yote na huyo bibi, maagano na huyo babu, maagano na hiyo mizimu inafutika kupitia jina, inafutika kupitia kitovu, ninafuta kupitia nywele, ninafuta kupitia kucha, ninafuta kupitia kucha, ninafuta. Kandorobobo shaka riba shakarabakoria bobosiki riba shakarabakoria riba ndorobo sikirianda riba ndorobo koseke rapaka shaka. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu Kristo inapita kwenye uchumi wako, inapita, inafungua hiyo mikono, inaondoa huo uchungu, uchungu unaondoka, uchungu unaondoka. Mapepo yote mliingia kwa njia ya uchungu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Fungasha, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mapepo yote mliingia kwa njia ya maneno, hayo maneno mabaya yaliyotamkwa, na yafuta, na yafuta, na yafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kanilabashaka ripoposhika, mapepo majini mliingia kwa njia ya ndoto, ndoto ya vyakula, kulishwa chakula, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Yes, kila magonjwa yanaondoka, kila magonjwa yanaondoka, kila Mizimu leo ni mwisho. Mizimu ya ukoo leo ni mwisho. Majini mahaba, toka, achia, toka, achia. Chini mahaba, achia huyo binti, achia, achia, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Rabashakaraboshka ribandarabakoria landorobosa karabakoko ripopoposika. Hiyo roho ya uchungu, achia moyo wake. Na mimina damu Yesu kwenye moyo, na mimina damu Yesu Kristo. Hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita. Damu ya Yesu Kristo inapita kwenye huo moyo, inafuta huo uchungu, unafutika kwa jina la Yesu. Kandorobo shikilia basaya rikanda rabasaka raboseke ripakata karabasila. Kila magonjwa toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vidonda vya tumbo kwenye hilo tumbo inakausha, kauka, kauka, kauka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kandorobokoria, kila roho ya hasira, hiyo roho ya hasira ya kulisi, toka, achia. Pepo uliingia kwa njia ya hasira, toka haraka, toka haraka, chomoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabashaka ribakoria saka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka kwa damu ya Yesu. Nafsi yako inakombolewa, ufahamu wako unakombolewa, miguu yako inakombolewa, mikono yako inakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo magonjwa yanaondoka, hiyo kisukari inaondoka, huo ukimwi unaondoka, hiyo kansa inaondoka, huo uvimbe unaondoka. Ninaruhusu damu ya Yesu, ninaruhusu damu ya Yesu Kristo, naruhusu damu ya Yesu Kristo, naruhusu damu ya Yesu Kristo, naruhusu damu ya Yesu Kristo. Inapita sasa, inatangaza uzima, inatangaza uzima, inatangaza uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Rabashaka ribakoria saka ribandoroboshia huriabayanda rabaseke ripokoria saka. Ninaachilia nguvu za Mungu, ninaachilia moto wa damu Yesu, naachilia moto wa damu Yesu, naachilia moto wa damu Yesu. Aya, achia, aya, achia, aya, achia. Nazidisha moto, nazidisha moto, nazidisha moto kwenye kitovu, moto kwenye kitovu, moto, moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu. Ndio huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Napiga kila roho za mizimu, mizimu ya bibi, mizimu ya babu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Achia, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake. Kandorobobobobo kandorobo shikilia bashanda ribokoria basaka ripakaria saya rebeshekerebokoria rindirirabakontaribando. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Andorobokoria ribashakaraboshanda ribokoria basekerebokoria horia bashanda rabababa ribobobobo sekerebobobosa ripokoria bakoyanda rabando lindilira bakontarabaseke ripokoria boshikiria bashanda andorobobobobosa. Inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu unapita. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Kila nguvu za giza mlikamata nafsi yake, achia, achia. Moja, 2, 3. Nazidisha moto, nazidisha moto, nazidisha moto. Achia nafsi yake, achia moyo wake, achia tumbo lake, achia miguu yake, achia, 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 achia. Kandorobokosh. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia, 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 achia. Kandorobokoria. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo mara saba. Naachilia damu ya Yesu Kristo mara saba. Naachilia damu ya Yesu Kristo mara saba. Hiyo damu inapita. Hiyo damu inapita. Hiyo damu inapita. Hiyo damu ya Yesu Kristo inapita. Damu ya Yesu Kristo inapita. Damu ya Yesu Kristo inapita. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Ingilia kati ya Bwana. Ponya watoto wako. Fungua watoto wako katika jina la Yesu. Kanda raba shakarabo. Ripokoria basaka. Ribandorobosiki. Ribo shakarabakoria. Oriabosa korobosira. Ribabo shandarabababa.
Every day, every hour, you are faithful.
Doroboseke. Ribashaka. Rapakas. Rikoropokoria.
Oh Lord, every day, every hour, you are faithful.
Landorobokoria basiki. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh, every day,
Kwa damu ya Yesu Kristo. Karabasha. Ripokoko. Ribondoroboseke. Ribokoria bobobosa. Rikarirabashanda. Landilirabakoriabo. Ribokoriabokoseke. Rebendereboshikirianda.
every hour,
Orianda rabaseke rebokoria. Ribokorobokosaka. Rabakandalirabayanda.
say every day,
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mpingo ya kila moja.
every
Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye mpingo ya kila moja.
you are
Naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye mpingo ya kila moja.
faithful.
Naachilia damu ya Yesu Kristo. Ninafungua mpingo ya kwanza, ninafungua mpingo ya pili, ninafungua mpingo ya tatu, ninafungua, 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 ninafungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikorobokosa rabashanda rabakoria ripokorobokose rabobobobobobo ribobobobobo seke ribokorobokoria oriabashanda rabababa oriabayanda rirabandola landorobokorobokoриabo ribokorobokosaka rekeshekerebokosa. Kwa damu ya Yesu, neema yako e Bwana iwe juu ya kila moja moja, utukufu wako e Bwana umguse kila moja moja. Baba, tangaza uponyaji juu ya kila moja Mungu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, nguvu zako zimiminike, nguvu zako zimiminike, nguvu zako zimiminike, neema yako iwe juu yake e Bwana. Oribokorobokoria, kila magonjwa yamwachie, kila udhaifu mwachie, kila magonjwa yamwachie, kila udhaifu mwachie, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Rabobobobobo ribobobobobobo ribandorobo shekerebo ripokoria basaka oria bayandari rabashanda oria basekerebo koria intari rabandorobosia oria bokorobo kosaka repeke shekerebo shanda oribokontari rabandola landiri rabakontari rabakoria rabobobobobo ribobobobobosa oria boshikiria bashanda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo, namimina damu ya Yesu Kristo, namimina damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inapita, damu ya Yesu Kristo yenye moto, damu ya Yesu Kristo inapita, damu ya Yesu Kristo inapita, damu ya Yesu Kristo inapita, damu ya Yesu Kristo inafungua, inafungua waliyefungwa. Damu ya Yesu Kristo inamimina damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Ribababa shakarabo ripokorobo.
Korea. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Say
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uweza wako. Asante kwa uweza wako. Nguvu zako zimiminike Bwana. Nguvu zako zimiminike Bwana. Hori wokoria basikiria bashaka. Riba kanda rabakoria. Ribokoria boboseke. Ripokoria bokosiki. Rabosha karabashanda. Ribokoria bokosi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwako Yesu, sisi tumepona. Ninaachilia hilo neno likapita kwenye mifupa, likapita kwenye mishipa, lipite kwenye moyo, lipite kwenye miguu, lipite kwenye tumbo, lipite kwenye kila kiungo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inapita, inamiminika, inatangaza uzima, inatangaza uponyaji, inatangaza uponyaji. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inafungua hiyo miguu iliyofungwa, inafunguliwa katika jina la Yesu. Rababababa, ribabababa, shakarabababa, rikanda rabakoria ndarabasika, rabokoria bobo yekendere bokorobos, rapokoria bobo bobo yekendere bokorobos, rapakoria bashanda rabakoria, ribondorobo kontari rabakando, landorobo koria bokorobosaka, ripokoria bashanda, ripoko rabaseke, ripoko rapataka, rikashantarabandala, rebeke sekerebokosa, ripopopopopopo, ripopopopopopo, rikorobokorobokosa, koria bashanda rabakoria, rikosha karabakoria, rabosa karabosika, rapakasaka, rabakashando, landili rabakoria bo, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. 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 Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia upanga wa moto. Ninaachilia upanga wa moto. Katika jina la Yesu. Ninapindua kila maagano yote yale kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Karabash. Kandorobo Koria. Rabasha Karabashanda. Rabandorobo Koria Bobobo. Kandorobo Kontari Rabakoria. Ikorobo Korobo Koria. Korobosh. Kandorobosh. Landorobo Bobo. Indorobo Bobo Bobo. Rikoso Korobo Seke. Ripokoria Bashandaraba. Kenderebo Korobo Dandarabo. Inderebo Kontari Rabakoria. Koria Basakarabo Sikarabaseka. Koria Bashikiria Bashandarabandola. Landorobo Korobo Koria Bobo Bobo.
Makerubi,
Asante Roho Mtakatifu. Wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
serafi, wanai, haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya,
Ni Mungu mwenye nguvu zote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako.
makerubi,
Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uweza wako. Asante kwa uponyaji wako. Pokea sifa na heshima za kwako, e Bwana. Wewe ni mtakatifu, ni Mungu wa milele Bwana. Katika jina la Yesu.
say makerubi, Wanaimba mtakatifu,